Unajua shule ya msingi Kawe ni mbali. Nimehamia hapo mwaka 1989 nikitokea shule ya msingi Fuizai, kata ya Rangwi, wilayani Lushoto. Nikidamka hapa Ubungo External saa 11 ya asubuhi, napanda mabasi ya JWTZ hadi Kawe. Nikichelewa basi hilo napanda chai maharage hadi Ubungo, alafu chai maharage napanda tena Ubungo hadi Kawe. Lakini hapa Zanaki ni jirani. Zile habari za Kawe zilikuwa nzito.
You have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani. The people sing and dance. Jabulani.
Haya mazungumzo yanafanyika baina ya wanafunzi wawili wa sekondari jijini Dar es Salaam wakizungumzia adha ya usafiri wakati huo. Na huo ni mwaka wa 1991. Mwanafunzi mmoja wa kiume wa Tambaza na mwingine wa kike wa shule ya sekondari ya wasichana ya Zanaki.
Feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love.
Mabasi ya jeshi la polisi yapo, lakini yana shida mbili. Kwanza, mikwala mingi, alafu mengi ya mabasi hayo yanaenda katikati ya jiji. Lakini hawa JWTZ kambi zao zipo nje ya mji. Kwa hakika wanatusaidia sana.
We have had a lovely day at Jabulani.
Huyu binti wa Zanaki alifahamika kwa jina la utani kama Mariamu Msomali, naye kijana wa kiume alifahamika kama Bwana Mpingo. Aiba ya Mariamu alikuwa dada mmoja mweusi mwenye nywele za singasinga, huku Mpingo akiwa kijana mmoja mweusi mithili ya mti wa mpingo.
Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Okende. Ngai nayinaka osambwisa ngai, sala nyonso elingi motema e. O mwana mbulula Des mama, ngai nayinaka osambwisa ngai, sala nyonso elingi motema e. Nasali nini papa Fioti, toweli ninyo?
Nasilikaka mabe.
Nasali nini papa Fioti, toweli ninyo?
Oyi mwasi mabe.
Ozwanga mobesu papa Fioti, nasala ninyo?
Kimpumbulu.
Onanga likambo soki ezalaka loba polele.
Oyi na disipline te.
O papa, tika bizengazenga lokola boko.
Oyi na lesipekuti te.
Oseli bitu, tika bisalela mwana mama, nga naleli ye mwana mburu mama, mama.
Ngai nayinaka osambwisa ngai, sala nyonso elingi motema e.
O mwana mburu
Lades mama, ngai nayinaka osambwisa ngai, sala nyonso elingi motema e.
okosanga mingi papa Fioti mpona ninyo?
Oh, tala likambo di.
Okosanga mingi papa Fioti tina ninyo?
Bon, loba to.
Oloba osombelanga voiture na lopango.
Ah, di.
O papa, lelo tosuki boni, wapi voiture?
Haya majina mawili ya vijana hao wakati huo jijini Dar es Salaam walipachikwa na wenzi wao shuleni. Mariamu Msomali anakaa Ubungo External, kando ya minara ya External Service ile ya Radio Tanzania Dar es Salaam. Naye Mpingo anakaa Mbagala Sabasaba. Hapa wanazungumzia adha zao mbalimbali za shuleni. Msikilizaji wangu, miaka imesonga, sasa ni miaka 22 baadaye. Bwana Mpingo anatembelea shule ya msingi Yogoi iliyopo kata ya Magamba. Anakutana na walimu wengi wa kike, anazungumza nao katika kikao maalum.
Likambo ya mwana lokuli. Yokani tokobina obe kobina.
Miongoni mwa walimu hao yupo mama mmoja mrefu mweusi akiwa amevalia hijabu ya kimaridadi na ndiye mkuu wa shule hii, akijitambulisha kama mwalimu Mariam Sengasu. Baada ya kikao hicho, Bwana Mpingo alishtuka na kumuita chemba na kumuuliza Bi Mariamu Sengasu, wewe sio Mariamu Msomali? Mariamu alicheka sana huku akijibu, nashukuru wewe mwenyewe umekumbuka. Ni jambo zuri mkubwa akakumbuka mwenyewe. Wakubwa sio vizuri kuwakumbusha. Asante sana Bwana Mpingo, karibu nyumbani kwetu Lushoto. Walimu wengine wanashangaa mbona mazungumzo ya hawa ndugu ni ya ujirani wakati huyu bwana mkubwa mgeni. Msikilizaji wangu, nikuume sikio, hiyo ni mwaka wa 2016 wilayani Lushoto, na huyu bwana Mpingo ndiye mwana kwetu. Ehe, Mariamu Msomali, ulipotoka Zanaki natambua ulikwenda chuo cha ualimu Korogwe, ulipotoka chuoni ndio ukaja hapa. Mariamu binti Msomali anajibu ndio. Baada ya Zanaki mwaka ule 1994 nikaenda chuo cha ualimu Korogwe na kisha kuajiriwa na hii halmashauri mwaka wa 1998 kama mwalimu, na sasa nipo hapa kama mkuu wa shule. Msikilizaji wangu, baadaye Mariam Sengasu kila alipokuwa akifika ofisi ya halmashauri alifika kumsalimia mwanakwetu ndugu yake. Anaomba makarani, jamani, naombeni ruhusa nimuone mkuu. Mariamu anaruhusiwa kwa masharti magumu magumu na kisha kuingia ofisini.
Nayinaka osambwisa ngai, sala nyonso elingi motema e.
Mwanakwetu siku moja akamuuliza Mariamu, hivi hapa halmashauri afisa elimu sekondari anaitwa Kasim Sengasu, huyu ndiye yule kaka yako wa Ubungo External? Mariamu Msomali akajibu, hapana, lakini huyu naye ni miongoni mwa kaka zangu. Msikilizaji wangu, maisha yana mambo mengi sana. Katika halmashauri ya Lushoto kulikuwa kuna watumishi wawili, wote ni walimu wa shule za msingi ambao walisoma na mwanakwetu mapema kidogo, achana na wale aliosoma nao mwanakwetu chuo kikuu, maana chuo kikuu alikutana nao pale wengi, lakini wale wa shule ya msingi zamani walikuwa wachache. Msikilizaji wangu, hawa ndugu walikuwa wawili tu kama nilivyosema, alikuwepo Mariam Sengasu, yani yule Mariamu Msomali, na huyo mwalimu mwingine ndio nilikuwa nawafahamu miaka mingi. Mariam Sengasu alikuwa mchapakazi sana, anajituma mno, anashirikiana na walimu wenzake vizuri, anajenga madarasa kwa kuhamasisha nguvu za wananchi. Kwa hakika mwalimu Mariamu hakuwahi kumtia aibu bwana Mpingo hata siku moja. Japokuwa msikilizaji wangu, mwalimu yule mwingine alikuwa anamkera kidogo mwana kwetu, lakini huwezi ukapingua kama ndugu huyu ulisoma naye. Mwanakwetu akiwa Lushoto anakumbuka ndipo alipotambua kuwa Mariamu Msomali, yani huyu Mariamu Sengasu, ni Mtanzania wa jamii ya Wambugu. Maana awali kwa miaka yote alikuwa anajua tu Mariamu ni Msomali.
Ozana pema oyoki makwe kulula pusa pusa.
Kwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika shabaha ya kwanza ya makala haya kwa jamii nzima ya Tanzania, kuna umuhimu mkubwa wa kuhifadhi kumbukumbu zenye taarifa zetu ili jamii yetu ijayo iweze kujifunza. Haya mambo yanahifadhiwa kama utani na MwAnA kWeTu, lakini sasa anayatumia kama rejea ya makala haya. Nadhani hata picha hizi zingine Mariam Sengasu mwenyewe hana. Shabaha ya pili ya makala haya ni kumpongeza Bi Mariam Sengasu kwa uchapakazi wake na kuwasaidia ndugu zake Wasambaa, Wapare na Wambugu hapo shule ya msingi Yogoi. Bi Mariam Msomali, endelea na moyo huo, Mungu ndiye mlipaji wa haki. MwAnA kWeTu anatambua hii leo hii ndiyo imefahamika na wengi juu ya majina yetu haya ya utani, Mariam Msomali na Bwana Mpingo. MwAnA kWeTu anawashauri wanafunzi wa Mariam Sengasu, msimtanie mwalimu wenu jina hilo, mtaadhibiwa. Mimi namtania kwa sababu tumesoma wote, tulikuwa rika moja.
Nuhu mtu wa Mungu, jamani, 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 Nuhu kaambiwa na Bwana Mungu, ifani Nuhu mtu wa Mungu.
Ukiwa mwanafunzi wa Mariam Sengasu, jua tu kwamba jina lake la utani tulikuwa tunamuita Mariam Msomali. Shabaha ya tatu kwa wakubwa wote, mnapaswa kukumbuka mlipotoka. Jamii huwa inakaa kimya, watu wanaokujua ukiwaona wachangamkie.
Nuhu alifanya kama vile alivyoagizwa na Bwana.
Tazama safina ilipokwisha, madirisha ya mbinguni yalifunguliwa.
Kuwa nao jirani, hawa ni ndugu zako, na hata kama mzaliwi tumbo moja, wanaweza kukusaidia katika siku usiyotegemea. Shabaha ya mwisho, msikilizaji wangu, na kushauri jihadhari mno kukaa kikao na kupanga kumfanyia mtu jambo baya, mathalan kumfisha. Na hili MwAnA kWeTu tunazungumza kwa watu wasiojulikana. Hii dunia unayoiona msikilizaji wangu haikuanza leo. Nia yako ya uovu inaweza kukuletea shida na kuiona dunia chungu, si kwako wewe tu, bali hata jamii yako, watoto wako, wazazi wako. Wewe unaweza ukadhani kwamba wewe uko salama, lakini je, ndugu zako, watoto wako, wale ndugu zako wa mbali wako salama? Wajukuu zako watakuwa salama? Kwa jitahidi kuto kukaa vikao vile vya kuleta madhara kwa watu wengine. Kama mtu mmeshindana naye, mnaitana, mnazungumza. MwAnA kWeTu anasisitiza, ndugu zangu, tujihadhari kwa utaratibu wa kusoma darasa la kwanza hadi la saba, kidato cha kwanza hadi cha nne, kidato cha tano hadi cha sita, vyuo vya kati na vyuo vikuu, makanisani na misikitini. Watanzania wanajuana. Katika watu watatu mmoja atakuwa anamjua tu, kama sio yeye ndugu yake. Kwa jihadhari sana kukaa vikao ambavyo havieleweki. MwAnA kWeTu nakwambia hakuna siri, itavuja tu, kama sio leo kesho. Watanzania wote sisi ni ndugu. Tazama huu ndugu wa binti kutoka Foizai, Rangwi, Lushoto, Tanga hadi kufika Ubungo External na kukutana na kijana MwAnA kWeTu kutoka Mbagala, Temeke jijini Dar es Salaam. Baada ya muda tunakutana na kufanya kazi pamoja. Mwisho MwAnA kWeTu anamsalimu sana rafiki yake mpendwa wa udogoni Mariam Sengasu, jina maarufu Mariamu Msomali. Mariamu, nakusalimu sana mwalimu na kutakia kazi njema.
Tazama
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu wakubwa wenyewe wanapaswa kukumbuka. Jina langu ni Adeladius Makwega, ninasema ahlan wasahlan.
hizo.
Ndipo wakaanza kulia wakisema, Nuhu, tufungulie, kwani Nuhu, tufungulie, kwani ndege nayo mali vyote vyangamia. Baba Nuhu, Baba Nuhu,